Karibu katika dondoo za magazeti moja kwa moja kutokea hapa nPoint Studio ndani ya Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Na mimi mtangazaji wako wa siku ya leo ni Michael Gaspar, bila kumsahau Dennis Julius ambaye anahakikisha matangazo haya yanakurukia mbashara sehemu yoyote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Na katika dondoo za magazeti leo tutakuwa na magazeti mbalimbali ikiwemo Mwananchi, Habari Leo na Nipashe. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, kampeni za shika kasi vyama hali tete ni kilio cha ukata. Vyama 9 Zanzibar vya suasua kuzindua kampeni zake, ukata watajwa. Wagombea urais wafunguka. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mawakili wa serikali TLS watoleana uvivu. Habari hii unaipata katika ukurasa nambari 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia matumaini taifa huru la Palestina ndani ya Umoja wa Mataifa. Habari hii unaipata kamili kabisa kutokea katika gazeti la Mwananchi ukurasa nambari 15. Lakini Samia atoa kauli bei ya mbaazi na korosho Mtwara katika ukurasa nambari 6. Na haya ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi. Naam, tukizidi kusonga mbele, gazeti ni Nipashe. Bosi TAKUKURU, kura za maoni zilijaa rushwa. Asimulia wajumbe walivyotumika katika kuwezesha mchakato. Askofu Dr. Shoo akemea kura haina bei si bidhaa. Habari hiyo unaipata katika ukurasa nambari 2. Sakata la TLS polisi lachukua sura mpya. Habari hii unaipata katika ukurasa nambari 18 wa gazeti hili la Nipashe. Dr. Mwinyi aahidi mageuzi, nyongeza mishahara na posho katika ukurasa nambari 2. Lakini pia Askofu Munga aagwa, wengi wamtupia sifa. Habari hii kamili unaipata katika ukurasa nambari 5. Samia atua Mtwara na ahadi 10 kwa wananchi. Habari hii ndugu msikilizaji utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini shahidi mshtakiwa alifundishwa kuuza unga na KP. Hii yote utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini gazeti la Nipashe linaendelea kutuhesabia siku kuelekea uchaguzi mkuu, ambao nasema bado siku 34 uchaguzi mkuu. Haya ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naam, tunazidi kusonga mbele na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweza kusema CCM kulinda bei za mazao. Samia ajivunia makubwa yaliyofanywa, ataka ushindi wa heshima. Migiro amsifu kuthamini utu. Nchimbi asema Tanzania darasa la mafanikio. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 2. CCK kutafiti ndoto kuvunjika mimba za utotoni. Habari hii katika ukurasa nambari 4. Lakini pia mawakili waonywa kutumia taaluma kama jukwaa la siasa katika ukurasa namba 20. Lakini pia Othman, tutarekebisha sera ya ardhi Zanzibar, ukurasa nambari 19. Lakini wakulima 4650 kunufaika miradi ya NIRC mikoa mitatu katika ukurasa nambari 7. Lakini trilioni 455 zahitajika malengo dira 2050 katika ukurasa nambari 7. Naam, hayo ndiyo yaliyojiri kurasa za mbele za magazeti haya, na baada ya pumziko fupi tutarejea kuangazia habari za michezo zilizopata nafasi katika kurasa za nyuma za magazeti. Usiondoke.
Naam, hao ni wadhamini wetu Radiant ambao nakwambia Beyond Tomorrow, na tumerejea tena kuangazia habari zilizopata kipaumbele katika kurasa za nyuma za magazeti. Na tukianza na gazeti la Habari Leo michezo, inasema Yanga pamba dimbani leo, Simbu medali ya dhahabu nimeisotea. Habari hii unaipata kikamilifu kupitia gazeti hili la Habari Leo ukurasa nambari 22. Lakini Singida BS yaendeleza ubabe KMC. Lakini Morocco aahidi neema Simba. Zuchu ashukuru kulipwa CHAN, ukurasa nambari 21. Na Azam kukipiga na Mbeya City. Na hayo ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Habari Leo. Kamata nakala ya gazeti yako ili uweze kuhabarika zaidi. Naam, na kusogezea sasa gazeti la Nipashe michezo ambapo nasema Simba imara mpya yaja, mkutano mkuu kuamua, Magori afunguka mazito, kocha Morocco awatuliza asema. Sasa kamata nakala gazeti lako la Nipashe ili uweze kujua kwamba kocha Morocco amesemaje. Lakini pia Maresca ni ngumu kuizuia Liverpool EPL. Taarifa hii utaipata kamili kupitia gazeti hili la Nipashe katika kurasa namba 22. Lakini Kidao muda umetimia TFF. Habari hii utaipata ukurasa nambari 23. Lakini pia mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or 2025 mshambuliaji wa PSG Ousmane Dembele ambaye alitangazwa usiku wa kuamkia jana jijini Paris, Ufaransa. Gazeti hili linakuhabarisha zaidi kabisa kujua taarifa za michezo. Kamata nakala yako uweze kujua yaliyojiri. Sasa tukiendelea na gazeti la Uelekeo Sport, nasema Dembele ashinda Ballon d'Or 2025, lakini Morocco kuipa taf Simba Sports Club Jumapili. Magori hatukumkwaza Fadlu, lakini Yanga tunazindua ligi kuu leo. Lakini pia Simbu apokewa kwa shamra shamra. Haya ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Uelekeo Sport, unasema leo yetu ndiyo kesho yetu. Na mkufikia hapo, ndugu msikilizaji, hatuna la ziada kutokea hapa nPoint. Hii ni zaidi ya habari. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook, TikTok, Twitter. Tutapatikana na utapata taarifa zinazoendelea kujiri ndani na nje ya viunga vya Tanzania. Karibu.